Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Na hii ni podcast ya Pan Africanism, fikra huru za Mwafrika, history, kukumbushana tulikotoka, tulipo, tunakokwenda, wewe ni nani, matukio yepi yalitokea duniani katika uasi na ustaarabu wa ulimwengu. Leo napenda kuwapeleka vita kwa sababu sasa hivi ni kuna vita kati ya Irani, Marekani na Israeli. Leo nakwenda kuwakumbusha mgogoro mkubwa uliotokea kwenye miaka 1979 hadi 88 kati ya Iraki na Irani. Vita hii ilipiganwa. Je, nini kilitokea? Tunaanza. Kitabu hiki kimeandikwa kwa Kiingereza, nitatafsiri kwa lugha isiyo rasmi, lakini mtaelewa kwa sababu nitatafsiri inavyotakiwa. Wanasema the Iraq War was the deadliest conventional war ever fought between the regular army of development country. Wanasema vita kati ya Irani na Iraki ilikuwa vita mbaya iliyowahi kukutanisha mataifa haya kupigana katika vita ya kawaida katika mataifa yanayoendelea. Iraq casualty estimate 105,000, yaani majeruhi kwa Iraki inasemekana walifikia 105,000 hadi 200,000. Killed while about 4,100 and had been wounded at some 70,000 people taken prisoner. Yaani vita hii iliwafanya askari wa Iraki 105,000 hadi 200,000 wakawa wamepata majeraha, wameuawa huku 400,000 wakiwa wamejeruhiwa na 70,000 wakiwa wamechukuliwa mateka. Thousands of civilians on both sides, maelfu ya raia pande zote mbili, died in air raid, katika mashambulizi ya anga, and ballistic missile attack, na mashambulizi ya makombora ya balistiki. Prisoner taken, mateka wakachukuliwa, wafungwa wa kivita, by both country, katika nchi zote mbili. Began to the release in 1990, ilianza kuachiwa mwaka 1990. Through some were not released, baadhi yao hawajaachiwa until more than 10 years after the end of the conflict, wengine hawajaachiwa zaidi ya miaka 10 baada ya mwisho wa mgogoro. City on both sides, miji katika pande zote mbili, had also been considerable damage. Miji yote katika pande zote mbili ilichukuliwa imeharibiwa ni au imeharibika. While revolutionary Iran has been blood died, majeshi ya mapinduzi ya Irani walikufa katika kifo cha damu. Iraq was left with large military. Iraq ikaachwa ikiwa na jeshi kubwa and was regional power, ikawa na nguvu za kikanda, albeit with several debt, financial problem and labor shortage. Lakini akiwa ameachiwa yote Muiraki, akiwa ameachiwa silaha, ameachiwa nguvu kubwa katika ukanda wa Middle East. Lakini nini kilitokea? Akaachiwa maelfu mamia ya madeni, ukosefu wa pesa, matatizo na ukosefu wa kazi. According to Iranian government source, kutokana na vyanzo vya habari kutoka katika serikali ya Iran, the war cost Iran estimate, hii vita imewagharimu wa Irani kiasi cha 200,000 hadi 220,000 killed, waliouawa. Wanasema according to government, kutokana na vyanzo vya serikali ya Irani inasemekana kwamba Irani watu 200,000 hadi 220,000 waliuawa katika vita hii, 2,062,000 according to the conservative western estimate, kutokana na makusanyo ya watu wa magharibi walipata majeraha. This included, hii inajumuisha watu 100,000, 1,232,220 majeshi 60,711 Na 1100 hadi 1600 civilian combatant including 79,664 member of the Revolution Guard Corps and the addition 35,170 soldier from regular military. Yaani hizi ni idadi za wanajeshi waliouawa. Wanajeshi waliouawa, waliojeruhiwa kutokana, hii ni sosi kutokana na serikali ya Irani pamoja na mashirika binafsi ya kimagharibi. Wanasema kwa mfano wafungwa wa kivita wanafikia 42,875 na waliojeruhiwa katika Irani wamefikia walioko katika magereza ya Iraki kipindi hiko wanasema detention center asilimia 2 hadi asilimia 2.5 ndani ya miaka 15 ya mgogoro huu. Huu mgogoro mbaya kabisa ambao uliwahi kutokea katika Mashariki ya Kati, ambayo Mwirani akipewa msaada na Mrusi pamoja na Uchina, huku Marekani akimsaidia Saddam Hussein, ambaye Wamarekani hawa walimsaidia Saddam baadaye ndio akamtia kitanzi. Wanasema baada ya vita kwisha, according to the Jan Bazani Affair Organization, kutokana na shirika binafsi linaitwa Bani Azani Organization, wanasema milioni 398,587 wa Irani walijeruhiwa. They require prolonged medical and health care, wanahitaji huduma za kiafya za muda mrefu. Following primary treatment including, nasema kutokana na huduma za kimsingi 52,195 sawasawa na asilimia 13 ya watu waliojeruhiwa katika mambo haya katika vita hii, to the chemical, kupitia sumu za kijeshi, chemical weapon, warfare agent, maajenti mawakala wa serikali ambao wamepewa silaha, wamepewa sumu kwenda kuangamiza maeneo. Wanasema kutoka mwaka 1980 hadi mwaka 2012 watu wa Irani 214,867 walikufa ama walijeruhiwa. And the mean age of combat, na idadi ya umri ya watu hao waliopigana vita ni kuanzia miaka 23, walikuwa zaidi ya 33,430. Most civilian women and children, wengi walioingizwa katika hii vita hii walikuwa watoto na wanawake ambao ni raia. Wanasema zaidi ya watu 144,400 watoto wa Kiirani wamebaki kuwa yatima kutokana na majanga ya vita hii. Wanasema others estimate put Iranian casualty up to 600,000. Wanasema wachunguzi wanasema idadi ya askari na raia wa Irani waliojeruhiwa na vita hii waliopata majeraha wanafikia 600,000. Wanasema pia Iraki and Iran manipulate laws figure to suit their purpose. Wanasema wote Irani na Muiraki walishusha idadi ya vifo, idadi ya majeruhi na idadi ya wahanga. At the same time, katika muda huo huo, Western analysts accept improbable estimate. Wanasema wachunguzi na wachambuzi wa kimagharibi wanasema kwa uchache kuanzia Aprili mwaka 1988 majeruhi waliendelea kuwa kati ya 150,000 hadi 340,000 katika watu waliokufa wa Iraki na majeruhi. Wanasema kwa upande wa Irani walikuwa 450,000 hadi 730,000. Shortly after the end of war, muda mfupi baada ya vita, it was thought that the Iran suffered even more than a million dead. Baada ya vita kwisha, wanafikiria kwamba Wairani walikufa zaidi ya milioni. Considering the style of fighting on the ground and the fact, ukichukulia kwamba mifumo ya mapigano katika ardhi na uhalisia katika upande mwingine, waliingia ndani ya ardhi ya wengine na kufanya mashambulizi USNC analyst, hao wanaitwa wachambuzi, believe event do not substantiate the high casualty claimed. Wanasema hesabu haiendani na idadi iliyotajwa. Wanasema the Iraqi government has claimed 800,000 Iranian were killed. Serikali ya Iraki inasema wa Irani 800,000 waliuawa katika vita, in conflict four time more than Iranian official figure. Yaani imetoka nje ya mahesabu ya Wairani, maana Wairani hesabu yao ni 400,000, wao wameleta 800,000. Hawa ni Wairaki ambao ni maadui waliopigana vita na Mwirani. Wanasema losses were also revised downward over time. Huu upo kushindwa au kupata idadi ya vifo vya watu wengi, serikali zote mbili zilikuwa zinaongeza uhakiki wa kuzidi kushusha idadi ya vifo na majeruhi ili kukwepa aibu. Wanasema with the ceasefire in place, kukiwa na usimamishaji wa vita katika muda huo, and UN peacekeeper, wasimamizi wa amani wa Umoja wa Mataifa, monitoring the border, wakisimamia mipaka. Iran and Iraq sent their representative to Geneva. Iran na Iraq wakatuma wawakilishi wao huko Geneva, Switzerland, to negotiate peace agreement, kufanya makubaliano ya amani in the term of the ceasefire, katika kipindi cha usimamishaji wa vita. However, pia peace talks started, maongezi ya kusimamisha vita ya amani yaliendelea. Iraki in violation of the UN ceasefire, Iraki wakaingilia na wakakatisha makubaliano ya kusimamisha vita. Yaani Iraki watu wakekeana mkataba, Muiraki akusimamisha vita, akaendelea kushambulia. Na mnajua kwa nini alifanya hivi? Ni kwa sababu ni mshirika wa Marekani, mtu asiyoshika ahadi zake.